Hujambo na karibu kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja. Kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Naam. Na kwa wakati huu niruhusu, najua ni msimu wa Christmas, Christmas umeisha, mwaka mpya ndio huu, tuzidi kusema tu Happy New Year ni sawa, lakini niruhusu niangazie tabia hii. Na kabla pale, kama huja subscribe, kisha kama umesubscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu tuenende kwa pamoja. Naam, katika pita pita za kwangu niruhusu nituende vizuri, si ndio? Katika pita pita za naam, katika Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia. Tabia yenyewe ni ipi? Kuna watu katika msimu huu wa Krismasi walienda wakatembelea wazazi, wakatembelea uncle, auntie. Unapata jana tulijifunza kuhusiana na wale ambao wanaenda kule wanajifanya expensive sijui oh, na kumbe anyway, haturudi kule. Lakini basi nikiwa na tafakari kuhusu tabia hii, watu ambao walienda mashinani, walienda kule ushago, alafu umeenda tu vizuri, kumekaa kule, watu wakafikiria wewe sasa. In fact ndugu zako na majirani walikuwa wanasema, ai, si ingia kwa siasa, run kwa kiti fulani, si ukuwe MCA wetu utengenezee hii barabara, si ukuwe MP. Si kwamba umeona unaweza utengeneza barabara, vile ulikuwa unatembea ukiringa una pesa, ulikuwa unatembea pale kama wewe ndio kusema, Wewe ndio una dish out pesa, wewe ndio unanunua vitu, wewe ndio unafanya mavitu, watu wanaona huyu akiwa MCA wetu atatusaidia. Unajua watu fikiria kuwa kiongozi ni pesa, si pesa. Anyway, kwa hivyo wanaanza kufikiria basi huyu ndio tosha. Lakini sasa tumevuka mwaka, ndio huyu unaenda kwa mama yako, unaenda kwa sister yako, unaenda kwa auntie, kwa uncle, kwa baba na kadhalika, unawaambia wakope pesa, especially unaenda kwa kina dada, of course the aunties and mamas, unapata kwamba wako na vyama, unamwambia akope pesa kwa chama ndio rudi upate fare kurudi kule ulikuwa unakaa, upate fare kurudi Nairobi, upate fare kurudi Mombasa, upate yani, ukienda huko hukujua kwamba utahitaji fare kurudi. Mbona uende kule umalize fare alafu ndio unaanza kuomba eti wauze kuku, wauze mbuzi, wauze ndio upate fare kurudi Nairobi? Mke wako anashindwa, baba akija, kila akikuja Disemba lazima tukope pesa ya transport ama lazima tuuze kitu ndio apande aende. Surely ni umaskini umewapelekea ama ni nini? Kwa sababu umetoka mjini umeenda umetangaza ufalme, alafu ndio unataka wakupatie fare. Hiyo ni tabia mbaya. Kila ambacho nakujuza, unaweza kuwa ndio kuna upungufu wa hela ama transport iko juu kuliko expected. Kitu kizuri pale na hekima ni kwamba hata kabla uende nyumbani, kwa sababu how sure are you hizo vyama, maana vyama nyingi pesa wanagawana December, kwa hivyo wanapeana zile whatever, zinarudi zote, ndio anza fresh. Sasa wewe hata chama yenyewe hajarudi kuanza mwaka, ndio huyo anataka kukopesha. Hapana, tusiende kuwa burden kwa watu wetu wa kule mashinani, bali wacha tu baraka kwao. Kwa hivyo ukienda kule, wacha mambo ya kuomba fare. Kama lazima uombe fare, I know uwezo wetu si same. Kama lazima uombe fare, please muandae yule ambaye utaomba, labda ni dada yako, ndugu yako, mama yako, baba yako, whoever, uncle yako. Please muombe mapema, mwambie mapema, mwambie nakuja home na naona fare imepanda kiasi. Please nitafutie, nitakaa home wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, siku tatu, nitakaa huko siku tatu. Please nitafutie mahali upate shilingi 1000 ama 2 ama 5, nitafutie pesa fulani, nikikuja utanipatia, alafu nitakurudishia wakati fulani. Unamwambia cha ukweli, si kwamba kuna kacheka na hiva. Umwambie mweleze tu mapema, early enough. So ukifika nyumbani, unafika nyumbani wakijua kwamba yule mwenye umeomba umemwomba. Hutabadilika, so, sorry, hutabadilika kuwa mzigo kwake ama kwao, kwa sababu nako wanakopa fare. Mpaka sometimes watu wa ushago wanafikiria hawa watu wanaishi town wako na shida nyingi, kwa sababu ya vile ambavyo wameona ukikaa. Ndio naona hata wengine ukiambia twende na wewe town anakataa. Anasema hii town uko staki, wacha nikae ushago nifanye ukulima. Si kwa sababu ati anapenda ukulima, ati mimi napenda ukulima, hapana. Ni kwa sababu akikuangalia naona hii shida, hii Nairobi yenye watu wanatoka hata wanakosa fare ya kurudi, wache kae. Wache. Hii Mombasa yenye watu wanatoka alafu anakosa fare ya kurudi, staki. Anakuambia sikupenda.
Ni kwa sababu anaona vile unakaa, anaona "Ah, ni heri nikae." Please don't be a bad example to the people who are behind you. Please don't make them feel like kukaa town ni mateso. Na usikuwe mzigo kwao. Ukienda huko panga mapema, na si lazima uende. Yesu hakuzaliwa huko kwenu. Yesu hakuzaliwa nini mwaka huko kule kwenu naenda kutafuta. Ndio lazima tutafungua. Si lazima ufungue ukiwa kule. So kama haitawezekana unaacha. Kama imewezekana enda na ukuwe baraka kwa. Ukitoka kule wanakukumbuka, wanasema nani angekuwa hapa angekuwa ametusort. Yaani waone kwamba we ni mtu mzuri. Si kwamba ai, nani angekuwa hapa tungekuwa tunasumbukana. Wacha kuwa burden kwao, au sio? Anyway, VMM ukipenda Victor Bado Mandala niruhusu nifike pale ni kwenye Vijimambo. Tabia chwara, achana nayo. Usikuwe mzigo kwa watu wa nyumbani. Hakikisha kama umesubscribe kabla uondoke. Chini ya video hii kuna neno la subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutendee wema. Kwa hiyo make sure umesubscribe and God bless you. Shalom